Nani?
Kwa majina yangu naitwa Kevin na mimi ni mkaaji wa hapa Ruai.
Ndio.
Specifically Ruai kwa hii barabara inaitwa highway. Hapa Gituamba.
Naona mazingira yenu mbovu sana, manake unasema Geoffrey Mosiria, Geoffrey Mosiria, Geoffrey Mosiria, karibia hapa Ruai Gituamba.
Sababu hapa maji inakuwa maji mingi sana.
Ndio.
Na maji yenye inakuja hapa si maji fresh. Especially kukinyesha, maji inakuja maji ya sewage.
Ndio.
Na inajaa kwa maboma zetu, ina affect watoto wa kwenda shule, inaingia kwa manyumba zetu, which is a big health hazard to the residents of Upper Ruai.
Ndio. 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 Kwa hivyo ungependa serikali kusaidiaje ama katibu mchapakazi Geoffrey Mosiria kusaidiaje yani?
Sasa tumeona Geoffrey Mosiria akifanya kazi mzuri sana huko kwa watu wanapiga kelele.
Ndio.
Sasa tungetaka pia akuje on the ground atuambie venye anaweza tusaidia kwa hii maji ya maneno ya maji. Pia hii maji kuingia kwa maboma zetu, tuko na watoto wadogo, wengine wanaenda shule, kila kitu inaharibika including food.
Ndio.
So kama anaweza kuja aingilie kati, specifically two things.
Ndio.
Kuna hii barabara yenye imejengwa hapa. Of course tunataka barabara sababu inaleta development.
Ndio.
But pia lazima aongee na contractor, contractor atengeneze drainage vizuri.
Ndio.
Sababu watu wa hii upande, hata wengine wa hii side, kitu inazuia sana maji kuenda ni mambo na hii barabara.
Drainage yani.
Watengeneze drainage mzuri. In addition to that, hii maji kwenye inatoka huko juu, wajaribu wagawe maji. Kuna mahali inaitwa Quickmart pale.
Ndio.
Maji yenyewe inakuja, maji yenyewe yote imeonyeshwa kwa nini? Kwa hii Buffalo Road. Hii inaitwa Buffalo Road.
Ndio.
Ndio hiyo maji yote inapitia. So kama anaweza ongea na contractor atengeneze box culverts kwa hii barabara before msimu ya mvua ingie. Alafu huko juu wajaribu venye wanasukuma hiyo maji, tunaweza furahia sana kama wakaaji wa hapa. Kitu ya pili ni apart from hapa, hii drainage, unajua pia maboma za huku chini maji inakuwa mingi sana.
Kabisa.
Wanaweza partner hata na development partners kama World Bank, wasongeshe hii maji hadi ingie sewage. Sewage kwenye inaitwa sewage si mbali sana, it's just like a kilometer. So kuna venye wanaweza tengeneza drainage ingie hadi hapo, hata sisi tubaki tukiwa na amani when the rain comes. Na unajua sasa mvua haijanyesha, mvua ndio inaanza kunyesha. Hii mvua ukiona video zenye ziko, ilikuwa mvua ya siku moja. Sasa you can imagine, na hii ni long rains, mambo venye itakuwa. So tunaomba huyo mheshimiwa wetu Mosiria, I know he's a really is good for the work. Akuje, na pia kama atakuja na governor mchapakazi, Governor Sakaja, tutashukuru sana.
Ndio. Asante sana. Asante.
Asante.